Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu zangu mnaoendelea kunifuatilia katika chaneli hii ambapo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu Biblia na katika lile swala la kuweza kumuelewa Mungu vizuri, kwa sababu lazima tuweze kumjua Mungu vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa nimekuwa nikidili na maswali ambayo ndugu zetu wanayauliza, na leo hii tuna swali moja zuri sana kutoka kwa ndugu yetu mmoja. Yeye anasema, naitwa Hebert Jeremia kutoka Mwamakona, Igunga, Tabora. Kwa nini Yesu alibatizwa wakati hana dhambi ya asili? Kwa nini Yesu alibatizwa wakati hana dhambi ya asili? Sasa katika majibu haya kwenye kumjibu, kwanza napenda kutambua mchango wa Mwalimu Rafael Mtui. Napenda kutambua mchango wake sana sana katika majibu ya swali hili hapa la kwa nini Yesu alibatizwa ili hali hana dhambi ya asili. Sasa nianze kulijibu kusema kabla sisi hatujaanza kujiuliza kuwa kwa nini Yesu alibatizwa ili hali hakuwa na dhambi ya asili, ili swali Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuanza kujiulizwa na kuhoji ulazima wa Yesu kubatizwa, kwa sababu tunajua Yesu hana dhambi, na ndugu yetu Hebeti hapa ameuliza kuhusiana na kuwa hana dhambi ya asili, kwa sababu tunajua mwanadamu alipokuwa amemkosea Mungu, Adam katika bustani ya Eden, ndipo dhambi ya asili ilipokuja pale. Kwa maana yake watu wote wanapokuwa wanazaliwa tayari wanazaliwa wana ile DNA au wana vile vinasaba vya ile damu ambayo kimsingi ni Adam alichemka. Kwa hiyo sasa swali limekuja hapa, kama Yesu hana dhambi ya asili, kwa nini anabatizwa? Sasa Yohana Mbatizaji ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuhoji. Mfano, ukisoma kitabu cha Yohana 3:14, Yohana 3:14 inasema, lakini Yohana alitaka, no, Mathayo 3:14, sorry, Mathayo 3:14 inaongelea habari za Yohana Mbatizaji. Anasema, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Huyo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Sasa na sisi tuungane na ndugu yetu kujiuliza, kama Yesu alikuwa hana dhambi, kwa nini alihitaji kubatizwa? Na sio swali hilo tu, no. Kama Yesu alikuwa Mungu, mbona alivaa mwili wa kibinadamu? Mbona alivaa mwili wa kibinadamu kabisa, akabebwa mimba, kuzaliwa na hata na sifa zote za ubinadamu kabisa? Je, alistahili kufanya hicho kitu kweli? Yesu huyu sasa ambaye ndio tunayemwangalia, kwani asingeweza kutuokoa bila kufanyika mwanadamu? Tukumbuke Yesu asingefanyika mwanadamu, lakini akatuokoa kivingine, asingefanikiwa kutimiza madai ya shetani aliyokuwa akitudai. Kama Yesu asingefanyika mwanadamu na akaja kutuokoa, kuvaa mwili, manake mwili wa kibinadamu, asingeweza kufanikiwa kutimiza madai ya haki ambayo shetani aliyokuwa anatudai. Ili tuokolewe, ilikuwa ni lazima damu ya mwanadamu asiyekuwa na hatia iweze kumwagika msalabani ili tuokolewe. Ilikuwa ni lazima damu ambayo ya mwanadamu asiyekuwa na hatia imwagike ndio ifanye ukombozi. Malipo ya nini? Malipo ya dhambi au madai ya haki. Ndiyo maana yake. Sasa kumbuka, hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekuwa mwanadamu hata mmoja mwenye sifa hiyo au aliyekuwa na sifa hiyo. Ndio maana inabidi Yesu afanyike mwanadamu na abebe sifa zote za ubinadamu, ndio awe na sifa ya kufanya ukombozi tayari, na ana sifa hiyo, kumbuka, ya utakatifu wa 100%. Kwa ndo maana hapa sasa tunapoangalia haya majibu, nikasema napenda kutambua sana mchango mkubwa sana wa Mwalimu Rafael Mtui katika majibu haya ya swali hili hapa. Kwa hiyo ndio maana sasa kama tutauliza kwa nini Yesu alibatizwa wakati hakuwa na dhambi, ni vizuri pia tuanze kujiuliza kwa nini Yesu alivaa ubinadamu kwa ajili ya mpango wote wa kumkomboa mwanadamu. Kwa nini? Kwani alishindwa kumkomboa mwanadamu bila kuvaa ubinadamu? Ilikuwa inawezekana. Ni nini kilichosababisha Yesu aache kumkomboa Mwanadamu bila kuvaa ubinadamu. Ni kweli kwamba Yohana alijua anawabatiza watu wa dhambi, na ndiyo maana tendo la ubatizo alilokuwa analifanya Yohana Mbatizaji liliandamana na wabatizwaji hao kutubu dhambi zao. Sasa Yesu anaenda anabatizwa kwa ajili ya nini ili hali yeye hana dhambi? Ni maswali ambayo hapa tunaendelea kupanua ufahamu, alafu baadaye tutayajibu kwa nini alibatizwa ili hali hakuwa na dhambi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, Mathayo 3:5 mpaka 6 inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Lakini unaona alipomwona Yesu anamjia na kumtaka mbatize, Yohana anaona na anaujua utakatifu wa Yesu kiasi au kiwango ambacho haoni sababu ya kubatizwa kama hao wengine, kwa sababu hao, kumbuka, walikuwa wanabatizwa kwa sababu ya kutubu dhambi zao. Sasa mwana wa Adam yeye anabatizwa, ana dhambi gani anayoenda kuitubia pale kwenye ule ubatizo? Tena hapo huenda ikawa Yohana anafurahi akifikiri sasa amepata mtu wa kumbatiza. Ndio maana anamwambia wewe Yesu ndio unatakiwa unibatize mimi na sio mimi nikubatize wewe. Hata Yohana, ndio maana nikakwambia kabla ndugu yetu hajaanza kujiuliza, mtu wa kwanza kuuliza kwenye haya maswali alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Kwa maneno mengine Yohana anasema kuwa Yesu hana haja ya kubatizwa wala hana haja ya kutubu dhambi yoyote kwa sababu Yesu alikuwa hana dhambi. Sasa Yesu anajibu sentensi moja nzito akisema ndivyo imetupasa kutimiza haki yote, kutokana na kitabu cha Mathayo 3:15. Yesu anasema ndivyo inavyotupasa kutimiza haki yote. Aha. Kwa hapa unaona tumepata sababu ya kwanza kwa nini Yesu alibatizwa. Yesu alibatizwa kwa sababu ni kutuonyesha umuhimu wa kufanya tendo hilo ili kuitimiza haki yote. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ndiyo, kama ni kutimiza haki yote, basi ni wazi kwamba Yesu Kristo aliona maisha yake ama utakatifu wake ndio utakaoweza kutimiza haki yote kwa ajili ya watu wote. Hivyo anashiriki ubatizo wa toba hata kama hana dhambi ya kutubia, ili kupitia haki yake kila mtu, maana yake anayekubali kubatizwa kama yeye, aweze kuhesabiwa haki kupitia utakatifu wake, yani haki yake Kristo Yesu. Ndiyo maana yake hapa. Ndio sasa ndo vile kuna kitu kimoja Mwalimu Rafael huyu aliongea akasema kuwa unashangaa mtu anaposema kuwa mimi nataka nibatizwe ubatizo tu ule wa maji machache, kwa sababu pale unakuwa hujatimiza haki yote. Sawa, umeenda kwa imani, lakini haujatimiza ile haki, kwa sababu kama Kristo mwenyewe ambaye hana dhambi aliingia kwenye maji, manake lazima tuitimize haki yote. Sasa ndivyo hivyo. Jaribu kuwaza, Yesu hakuwa na haja ya kubatizwa kwa sababu alikuwa ni mtakatifu, lakini alisafiri kutoka Galilaya akakata jimbo lote la Samaria na akaingia jimbo lote la Yudea na kukatiza hadi huko mto Yordani kumfuata nani? Yohana Mbatizaji. Manake ilikuwa ni kutimiza haki yote. Lakini sababu ya pili ya kwa nini Yesu alibatizwa ni kutuonyesha jinsi tendo la ubatizo linatakiwa kufanyika. Ili ndivyo maana hilo neno anaposema ndivyo itupasavyo linathibitisha kuwa ubatizo wa maji mengi aliyopewa Yohana ni kutoka mbinguni, ubatizo wa maji mengi, na hivyo tunapaswa kufanya ubatizo kwa namna hiyo. Yesu anaonyesha namna tutakavyofanya tendo la ubatizo ambayo ni njia tutakayoipitia ili wakati Yesu anahesabiwa haki na sisi sote tuliofanya kama Yesu alivyofanya na kubatizwa kama yeye tuhesabiwe haki kwa kutumia haki yake. Ndiyo maana yake. Sasa ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini kuna sababu ya tatu, na sababu ya tatu hii ni kuwa Yesu alikuwa anajua yale yaliyotabiriwa na manabii zamani, hasa hasa nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya 53 pale anaposema kuwa nabii Isaya alivyokuwa anaongea alijua inavyomtaka, lile andiko la 53 alijua linavyomtaka au inavyomlazimu awe mdhambi wa kubeba dhambi zetu, na hivyo kulazimika kutakiwa kushiriki ubatizo ambao Yesu alibatizwa. Ilibidi Yesu kuzibeba dhambi zetu na kukaa katika nafasi yetu ya hali ya dhambi kabisa. Na ndio maana sasa unaona Yesu ilibidi aende abatizwe kwa sababu nyingine ya tatu, manake alibeba dhambi zetu. Mfano ukisoma Isaya Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 6 anasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Napenda mstari wa 12. Anasema, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Biblia umeona pale kwenye Isaya pale. Na Isaya 9:6 anasema, kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tazama mtoto amezaliwa, alafu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio maana yake. Kwa ilibidi achukue nini? Achukue dhambi zetu. Kumbe tungebatizwa tu bila Yesu kubatizwa bado isingetusaidia kutokana na kile ambacho Yesu alikifanya. Kwa hiyo hii ni sababu ya tatu, kwa sababu dhambi zetu zote zilikusanywa kwake. Kuna majambazi, kuna wezi, kuna makahaba, kuna waongo, kuna waasherati. Yani zile dhambi zetu zote zilienda juu yake. Yani kimsingi waliokuwa wanamwangalia, yani Yesu alifanyika jambazi ili jambazi upone, alifanyika mwizi ili wewe upone, alifanyika ni kahaba ili kahaba apone, ndio maana ya kuwa alibeba nini? Alibeba dhambi zetu zote. Ndio maana unaona tunahesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, na kamwe sio kwa matendo yetu. Hatuwezi kupata haki yeyote mbele ya Mungu. Haki yetu ama utakatifu wetu unatokana na kazi ya Yesu, si yetu. Ndio maana tunamuelewa Mtume Paulo anapotuambia kwenye kitabu cha Wafilipi 3:9, anasema hivi, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Kwa ndio maana yake. Kwa sababu nyingine ya tatu ni kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anajua kile ambacho Nabii Isaya alikuwa amekitabiri kuwa yeye ndio amebeba maovu yetu. Kwa hiyo ilibidi aende wapi? Aende pale kwenda kubatizwa. Kwa hiyo haki yote tunayoamini tuliyohitaji mbele za Mungu ili tupate kuhesabika kama watoto wake na turithi uzima wa milele, Yesu ameshaifanya tayari kwa niaba yetu. Alichofanya Yesu ni kuzibeba dhambi zetu. Alibeba tangu lini? Tangu wakati anabatizwa. Hadi lini? Hadi pale msalabani anaposema imekwisha. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo naomba nikukumbushe kitu kimoja hapa. Kumbuka kwenye Agano la Kale mtu alipotenda dhambi alihitaji mambo mawili. Alihitaji damu ya mnyama na maji ya kujitakasa. Na hili unaweza ukalisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16. Wewe soma sura nzima, kwa sababu pale wakati wa utakaso kipindi kile, wakati alikuwepo kuhani mkuu aliyekuwa analipatanisha taifa la Israeli la Mungu na Mungu akiwa wamemtenda dhambi au wameenda nje na maagizo ya Mungu, basi kulikuwaga na mbuzi wawili wanaoletwa pale. Na hawa mbuzi wawili, mmoja alikuwa anajulikana kama mbuzi wa Bwana na mwingine alikuwa anajulikana kama mbuzi wa Azazeli. Na huyu mbuzi wa Azazeli ndio ambaye sasa kuhani huyu mkuu alichokuwa anakifanya baada ya ile maji na ile damu, basi alikuwa anachukua dhambi zote za wana wa Israeli na kuziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi, alafu na kumfukuzia wapi? Kumfukuzia nyikani. Akimfukuzia kule nyikani, yule mbuzi anaenda kuliwa kule nyikani. Manake wana wa Israeli dhambi zao zote zinakuwa zimebebwa kwenye nini? Kwa yule mbuzi. Na ndio maana sasa unaona haya mambo yote yalipaswa kule kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha mambo ya Agano Jipya, namna litakavyokuwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Maana ilikuwa wanatoa, ni utaratibu wanaotoa kila mwaka. Sasa kumbuka, Yesu Kristo katika Agano Jipya ndiye amefanyika sasa mwanakondoo halisi wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 20 9 anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Kwa ndio maana yake. Sasa Yohana Mbatizaji alipoweka mikono yake juu ya Yesu ili ambatize, ni tendo lililofanyika. Manake alimbebesha Yesu kama mwanakondoo wa Mungu dhambi ya ulimwengu, kama kile kilichokuwa kimetokea kule kwenye Agano la Kale pale kwenye Mambo ya Walawi sura ya 16, kile ambacho huyu kuhani ilikuwa abebe dhambi zote za wana wa Israeli na kuziweka juu ya kichwa cha nini? Juu ya kichwa cha yule mbuzi wa Azazeli. Manake lilikuwa ni tendo la kumbebesha nini? Kumbebesha dhambi za wana wa Israeli. Kwa kitendo kile cha Yohana kukubali kumbatiza Yesu na kuweka mikono juu ya kichwa cha Yesu, manake amechukua dhambi, amembebesha nani? Amembebesha Yesu dhambi za ulimwengu. Naye Yesu akaenda akateketezwa nje ya mji, kwa sababu hakusulubiwa pale pale katikati ya Yerusalemu, ni nje ya mji, kama jinsi ambavyo kule nyuma yule mbuzi wa Azazeli alivyokuwa anafukuziwa huko nyikani aende akaliwe. Kwa hiyo katika Agano la Kale palihitajika vitu vikuu viwili ili kumfanya mwenye dhambi awe msafi na mkamilifu mbele za Mungu, damu na maji. Utasoma wewe mwenyewe kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu hicho cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 16, na utaruka utaenda mstari wa 26 mpaka 30. Lakini katika Agano Jipya ndivyo mambo yalivyo pia. Kumbuka pale msalabani si tu kwamba Yesu alimwaga damu, bali kuna lile tukio la maji pia kuchuruzika kutoka pale ubavuni alipochomwa mkuki. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kazi ya damu ya Yesu ni kukomboa watu, kuwapatanisha na Mungu na kutakasa ama kusafisha dhambi zao. Na kazi mojawapo ya maji ya ubatizo ni kuzika mwili wa dhambi, utu wa kale, kama ambavyo tumeendelea kuona hapa. Kwa hiyo ulipotubu ulisulubiwa pamoja na utu wako wa kale wa dhambi ukafa, maana ulimaanisha kuacha maisha ambayo ni maisha ya dhambi, na sasa mwili huo wa mauti unahitajika kuzikwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo kitubu tu bila kubatizwa ni sawa na kufa bila kuzikwa. Ndiyo inavyoenda. Sasa kumbuka Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo ndio maana ya nini? Ndio maana ya ubatizo. Sasa kama tunataka tuweze kuingia mbinguni, lazima tuweze kushinda mapokeo kabisa yoyote yanayokataa ubatizo, kwa sio lazima mtu abatizwe. Hayo mapokeo lazima tuyashinde, kwa sababu ubatizo ni kuzikwa, na tumepewa kuingia kwenye maji mara moja tu, kuzamishwa tu kwa sekunde moja na kutoa. Maana hilo ndilo tendo kama tendo la nini? Tendo la kuzika mwili na kuweza kufufuka pamoja na Kristo. Wakolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa nafikiri umeweza kuona, nafikiri umeweza kujua kwa namna ambavyo inavyoenda. Nimalizie na andiko hili la mwisho, Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4. Anasema mfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa ndio maana Yesu Kristo ilibidi aende akabatizwe, ingawa hakuwa na dhambi ya asili, lakini kumbuka alibebeshwa dhambi za ulimwengu. Ndio maana Biblia pale kwenye kitabu cha Isaya 53 pale anasema adhabu ya amani yetu sisi ilikuwa juu yake yeye, kwa sababu ilibidi sisi ndio tungelipa, lakini yeye alikwisha kulipa, huyu master ambaye ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuatilia. Asanteni sana, na tunaendelea bado na maswali mengine kuyajibu na vipindi vingine bado vinaendelea mahali hapa. Asanteni sana.